Watanzania wenzangu, kwa kuzingatia misingi ya maendeleo iliyojengwa na viongozi wetu wa awamu ya kwanza hadi hii ya nne, na kwa kuzingatia mazingira ya changamoto zinazolikabili taifa letu kwa sasa, Watanzania wanatarajia kumpata rais ambaye atakuwa na jibu la swali la msingi kwamba kwa nini wakati takwimu zinaonyesha kwamba uchumi wetu umekuwa ukikua kwa wastani wa 7% takriban kwa miaka 10 mfululizo, lakini umaskini umekuwa ukipungua kwa wastani wa 2% tu kwa mwaka? Ndugu wa Tanzania, awamu ya tano inamhitaji rais ambaye atakuwa na jibu la changamoto inayohusu usawa katika kugawana pato la taifa. Mfano, inakuwaje mikoa mingine ya nchi hii ilalamikie kuwa nyuma kimaendeleo kwenye eneo moja ama lingine kwa miaka 50 toka tupate uhuru, ili hali mikoa hiyo inachangia kiasi kikubwa katika pato la taifa? Kwa nini wananchi wengi waendelee kuishi maisha ya umaskini wa kutupwa hata kama hawachangii kiasi kikubwa kwenye pato la taifa? Kwa nini eneo moja la nchi liendelee kuwa na kero mbalimbali ikilinganishwa na maeneo mengine? Watanzania wenzangu, kwenye awamu ya tano tunamhitaji rais ambaye anajibu la kwa nini wakati uchumi wa nchi umekuwa ukikua kwa wastani wa 7% kama nilivyosema kila mwaka, lakini hadi leo takwimu za makazi zinaonyesha kwamba takriban 70% ya Watanzania bado wanaishi katika nyumba za tembe. Wanaoishi katika nyumba bora ni 30% tu ya Watanzania wapatao zaidi ya milioni 45. Watanzania wana shauku kubwa ya kumpata rais ambaye atahakikisha kero mbalimbali katika sekta ya huduma za jamii kama vile elimu, afya, maji na kadhalika zinatatuliwa haraka iwezekanavyo, tena ndani ya muda mfupi ujao. Aidha, Watanzania wanatarajia kumpata rais mwenye mikakati thabiti na bora ya kurekebisha kasoro zinazohusu mikopo ya wanafunzi vyuoni na kupunguza tatizo la ajira nchini. Ndugu wananchi, Watanzania wanatarajia kwamba rais ataendeleza juhudi za kuimarisha kilimo, uvuvi na ufugaji na kuimarisha ushirika ili kuwakomboa wananchi zaidi ya 70% wanaoishi kwa kutegemea sekta hizi. Watanzania wenzangu, Watanzania wanamtarajia rais wa awamu ya tano aje na mikakati madhubuti ya kujibu swali la kiutafiti linaloonyesha kwamba baadhi ya mamlaka, idara na taasisi za umma tena zenye dhamana kubwa ya maisha ya Watanzania, kwa mfano polisi, mamlaka ya mapato Tanzania TRA, mahakama, TAKUKURU na watendaji na baadhi ya watendaji wakuu wa taasisi za kibiashara ndio wanaoongozwa kwa tuhuma za kupokea rushwa. Tunamtaka rais ajaye awe na mikakati thabiti wa kujibu swali hili la msingi ambalo utafiti unaonyesha kwamba baadhi ya sekta hizi zinaongoza kwa kupokea na kuomba rushwa. Watanzania wenzangu, kwa vile nchi yetu bado inaundwa na makundi makubwa ya wakulima na wafanyakazi, kundi la wafanyakazi lina shauku kubwa ya kumpata rais wa awamu ya tano atakayejibu lalamiko la muda mrefu la wafanyakazi kuhusu kuwapunguzia kodi ya mapato wanayokatwa kutoka kwenye mishahara yao, tena wengine ni mishahara midogo sana. Punguzo hilo liwe kutoka 12% ya sasa hadi 9% kama ambavyo wamekuwa wakiomba kwa kujenga hoja kwa muda mrefu. Vile vile Watanzania wana imani kubwa kwamba rais ajaye ataondoa manyanyaso mbalimbali yanayotokana na msururu wa kodi zisizo na tija na ambazo ni kero kwa wananchi walio wengi Tanzania. Ni dhahiri kwamba Watanzania wanamtaka rais ambaye ataendeleza juhudi na atajibu jibu la kudhibiti ajali za barabarani ambazo zinazidi kuongezeka, hivyo kumegua sehemu kubwa ya nguvu kazi ya Watanzania. Watanzania tumeshuhudia miaka hivi karibuni, pamoja na juhudi zinazofanywa na serikali, lakini bado ajali zimezidi kuongezeka na sehemu ya nguvu kazi kubwa Watanzania tulioko hapa, kila mmoja anafahamu jinsi ambavyo tumekuwa tukipoteza Watanzania wenzetu. Tunamtaka rais ajaye awe na jawabu katika changamoto hizi kuhakikisha kwamba tunadhibiti. Kama inawezekana katika nchi zingine, kwa nini hili lisiwezekane katika nchi yetu? Kwa ujumla, Kwa ujumla, Watanzania wana matarajio kwamba rais ajaye wa awamu ya tano ataendeleza juhudi za kusimamia rasilimali zetu za taifa, hususan madini na gesi ama mafuta kama tutafanikiwa kuyapata baadaye, kwa manufaa ya Watanzania wote.